Naam, bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala: Almalaikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musallahu alladhi salla fihi ma lam yuhdith taqul: Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah. Hii ni hadithi yetu takriban ya 22, na ama tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah mradhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika ya mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, almalaikatu tusalli ala ahadikum, malaika wanamwombea dua mmoja wenu, maadama fi musallahu, mahala ambapo yu katika sehemu ya kuswalia, amebaki sehemu ile ya kuswali, baada ya kuswali akabaki, alladhi swalla fihi, mahala ya ile sehemu aliyoswali, ma lam yuhdith, kipindi hicho hicho akiwa hakuhadathika, yuko katika sehemu ya swala ambayo ameswalia, akabaki pale pale, akawa anamwomba Allah istighfari, anamwomba Allah dua, lakini malaika kipindi hicho pia wanamwombea dua mja huyu, tena aliyakuwa mja huyu akiwa katika hizo adhkari zake katika ile sehemu ya kuswalia, ikiwa hakuhadathika. Ma lam yuhdith, malaika kipindi hicho huyu mtu akiwa hakuhadathika, yuko katika ile sehemu yake ya kuswalia, wanasemaje? Taqul, wanasema kumwombea mtu huyu kwa Allah, Allahumma ighfir lahu, e Mola wetu haki, e Mola viumbe wote, ighfir lahu, msamehe mja huyu, Allahumma arhamhu, e Mola wetu, e Mola viumbe wote, irhamhu, mrehemu huyu mja. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Ahbaba Rasulillah, ni mazingatio makubwa yaliyoje twayapata katika hadithi hii ya kwamba mja anatakiwa afahamu ya kwamba baada ya ile ibada yake kumalizika, asiwe ni mwepesi wa kukimbilia ukutani na kutoka katika ile sehemu yake aliyofanya ibada na akaenda akakaa sehemu tofauti na ile, lakini pia utunze udhu wake, afanye adhkari zake katika ile sehemu aliyoswalia. Kwa hakika kuna malipo makubwa sana. Unaombewa dua na watu ambao au na viumbe ambavyo havikumkosea Allah, havijapatapo kumkosea Allah, havimkosei Allah katika yale anayoamrisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu tuwafanyie kazi haya, lakini pia wewe ambaye unasikiliza klipu hii, unaangalia video hii, isiishie kwako. Kheri hii kwa hakika ukiisambaza kwa watu wengine katika groups zingine kwa kushare, wallahi Allah hawezi kuachia hivi hivi, atakulipa kwa kila hatua. Kumalizia maneno yangu kama ninavyosema siku zote, alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah. Maana yake kwamba pale nilipokosea, nilipoteleza, nilipotafsiri ovyo, basi ni kutokana na uchache wa elimu yangu, mniwe radhi. Lakini kumalizia niseme tena, wallahu alam, Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.